Bongo Trendy TV.
Bwana, mimi ni Kasamaru, great of all time, Casanova. Hii ni Bongo Trendy TV, Gesha Zwat. Leo niko na exclusive interview again and again, niko na Madam Maimartha Wajeze. Shi napiga na story mbili tatu, madam. Allah izimi kukuamkia ni thamani ambayo nataka nikupe, umenizidi umri kila kitu. Shikamoo.
Marahaba, kwema kabisa.
Kwema. Tunaanza kuhesabu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, eh? Miezi inakatika, mwaka unakimbia. Mabadiliko gani ambayo umeyaona mpaka hivi sasa toka mwaka ulivyoanza na hivi sasa?
Kwa upande wangu, kwa upande wa jamii, kwa upande wa kwangu mimi mabadiliko yanatokana na wewe unavyoyapangilia mambo yako vizuri.
Wako wewe.
Ya, kwa hiyo kutokana na mipango yangu naona mambo sio mabaya.
Umekuwa ni wimbo tungesema national anthem, nyimbo ya taifa, kwamba pesa imekuwa ngumu, pesa hakuna, mambo yamekuwa magumu kweli. Huu upepo vipi? Naona kupitia hivyo hivyo ama ni watu tu wataki kujituma?
Kawaida mpaka iitwe pesa lazima jasho likutoke ili kuipata. Kwa hiyo for that case tuendelee kufanya kazi, pesa ipo tu bwana, asikwambie mtu. Itakuwa ngumu kama uliendekeza uvivu sehemu mbili tatu, lakini ukiamka ukasema mimi naamka nafanya kazi, pesa unapata. Ya, unapata kwa kile ambacho una invest. Ya, wako watu wengine mtu hataki kwenda kazini, mtu mvivu, akiambiwa kazi ya aina hii anachagua, lakini kija kwenye masuala ya pesa anakuwa ni mtumiaji mzuri sana. Sasa kwa ile ni shida ile. Ya, ile inakuwa ni shida. Yes.
Okay, ndani ya mwezi huu bwana, kulikuwa kuna vuta ni kuvute. Nasib Abdul Diamond Platnumz ametoa EP yake ya kwanza inaitwa First of All, kabla ya yote. Kwa uweredi ambao unaufahamu na jicho lako ama sikio lako vyote vinahisi na kusense kwa pamoja, ulikuwa unaionaje EP yake baada ya kuisikiliza? Ina ubora kiasi gani kwako wewe?
Yenyewe nimesikiliza somehow, lakini I just like the process alivyoanza kutease, akaanza kuifanyia promotion mpaka sasa.
Katika hizo ngoma ni ngoma zipi ambazo umeweza kuzipa sikio na kuzipa max?
Watasubiri Azishi na Diamond na nyinginezo chache kiasi. I will find out my time, nitasikiliza kwa sababu mimi ni mdau mzuri sana ya wa muziki. Alafu uzuri wa mimi sichagui muziki gani. Mimi ili mradi uwe mzuri tu mimi nasikiliza na support hivyo.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna mengi, promotion yake ni kubwa, ngoma nyingi ni internationals. Kuna baadhi ya watu wameweza kutoa max, wengine wametoa 100, wengine wametoa 90, wengine 50, wengine 60, kutokana na kila mtu alivyoielewa EP yake. Kwa promotion ambayo Diamond alifanya na ukubwa wa EP yake vinaendana.
Vinaendana, kajitahidi. Mi ambacho naweza nikasema kwa haraka haraka, ifike mahali wanamuziki wetu tuamke, tupange mipango yetu vizuri. Yani muhakikishe kila siku mtu unawaza jinsi ya kuipeperusha bendera ya nchi yako kwa nchi jirani. That's it, tutafika mbali. Na kafanya vizuri, na sio yeye peke yake, wako wanamuziki wengine wanafanya vizuri. Yeah.
Diamond alifanywa interview pia, alisema kumshindanisha na wasanii wengine ni kama kuonea tu wasanii wengine, kivyovyote vile atawazidi tu. Hii kauli ya Diamond ina ukweli kwa nafasi ambayo anayo yeye?
Ina maana ina ukweli, sikazungumza mwenyewe. Na Yesu ndo mwenye muziki wake, na Yesu ndo anauimba muziki wake. Kwa hiyo amemaanisha ya kwa upande wake ndio kamaanisha hivyo. Yeah.
So ni kweli huenda kuna baadhi ya wasanii watatetereka kidogo, watatikisika kwa wakishindanishwa naye.
Hilo sina hakika. Ya, hilo sina hakika. Na msanii au mtu yoyote yule kujizungumzia yeye mwenyewe vizuri, kujipa mashavu, kujimegea minyama ni kitu kizuri sana. Na bila ya kufanya hivyo unaweza ukajisikizia una lose confidence. Yeah, kwa hiyo sio kuhangaika tu, lakini pia lazima ujue jinsi ya kucheza na watu, kucheza na audience yako. Yeah.
Unajua ile EP wakati inatoka, kesho yake Harmonize alitoa ngoma inaitwa Bakhresa, na kwa madai yake nyuma kwamba ngoma ambayo angeitoa pengine ingefanya wonders kweli kweli, na kwa nafasi yake imefanya wonders. Kwako wewe kama Madam Maimartha, mwana ICU mwenye za ndani kabisa, tukizishindanisha hii EP na ngoma ya Bakhresa, gawa max kwako wewe.
Diamond is the best bwana. Mimi ni muumini wa mziki mzuri, alafu sitaki wasiwasi kwenye maamuzi yangu. Diamond is the best, lakini Harmonize pia is the best. Ni vile huwezi kuwalinganisha, kuwapambanisha, ni kama vile baba na mtoto. Huwezi, of course tunaona Harmonize pia naye anapiga hatua, lakini hawezi kuwa kama Diamond na Diamond hawezi kuwa kama Harmonize. So kila mtu atasimama kwa upande wake, kila mtu atakamua kiupande wake hivyo.
Bakhresa ni ngoma aina gani kwako wewe? Na kwa uwezo wa Harmonize unavyofahamu na airtime ambayo ilipewa Bakhresa, ina uwezo wa kuipika labda first of all?
Haina uwezo bwana. Mimi sipendi kumdanganya mtu. Si kwa kushindanisha. Nimeelewa swali lako vizuri. Yaani kwamba nishindanishe. Ya hapana, haiwezi kashindanisha na Diamond. Diamond ni kitu kingine jamani. Tuweni serious tu. Unajua unapozungumzia kujenga game, you have to be open. Yaani zungumza vitu vya kujenga. Tusipoteze muda sisi tunashindanisha Diamond na nani. Sisi tupange mipango yetu vizuri. Tuimbe mziki wetu vizuri, tutengeneze mipango mizuri. Unajua? Lakini hizi nani kushindanishwa nani, ifike pahala. Tuache watu wapige mziki wao. Tumwache mzee Yusufu aimbe taarabu mpaka aimbe tena. Ya, lakini kuwashindanisha kuna wakati inagoma. Kuna wakati inakataa.
Speak about Diamond, kuna kauli moja alikuwa ameongea, kuna album zimetoka lakini hazina hit. Nafikiri kwa anazungumzia high school ya Harmonize, anasema kwa mada yake anasema kwamba album ya pili ya Harmonize haikuwa na hit song. Lakini pia kuna album ambazo zimetoka zina kahit kamoja tu. Ilikuwa ni album ya Alikiba, wengi wanadhania hivyo. Hii kauli iko copyright Diamond.
For that no comment. Yeah. For that no comment.
Maana pia kwenye page ya Kings Music, ngoma ya Utu ilikuwa imechezwa kwenye klabu moja. Wakaandika kwamba international DJ akacheza akiplay kahit kamoja kutoka kwenye album, kama unafiki fulani hivi kwenye page.
Mi ninachofahamu kwa upeo wangu, kila mwanamuziki ana watu wake. Kila mwanamuziki ana platform yake. Kila mwanamuziki ana fungu lake. Hii ni keki ya taifa. Kila mtu anatakiwa apate chake. Kwa hiyo wamwache Alikiba afanye yake, nani afanye yake. Ya hii ya kwamba nani ameuza sana au nani amesikilizwa sana, mi nadhani ifike mahali, narudia tena, tuache wanamuziki wafanye mambo yao. Tuwape time, tuwape space. Gap kidogo.
Okay. Sawa bana, ile kapu inazidi kukua, ile tutasubiri sana tu inazidi kukua. Ngoma mtasubiri ni ngoma ambayo imeteka hisia za watu wengi sana. Ni kama vile Diamond na Zuchu sasa hivi wanashindwa kuficha hisia zao, eh?
Kwanza ukiuliza wao wenyewe hawapendi kuzungumzia. So kama uko smart unaona kabisa ni burudani ambayo inatengenezwa. Yeah. Kwa jinsi ambavyo ninavyojua mimi, huenda wakawa na mahusiano kweli kabisa 100% in one. But same time ndio hivyo, lazima kuwapa nafasi. Wasikilizeni wenyewe wanasema nini. Wenyewe wanasema hawana uhusiano, wanafanya kazi. Ikae humo. Lakini wanafanya vizuri, muonekano mzuri, yani kama Jay-Z na Jigga. Nani anaitwa? Na Beyonce. Naomba leo tuishie hapa jamani.
La mwisho bwana, la mwisho tu hapa. Kuna post moja Mobetto aliposti bwana, alisema sawa, kila mtu ana bai wake. Kuna wale ambao wako presentable, wanapresentika, handsome boy na nini. Kuna watu kama kaunganisha hivi kwa bibi ex mama yetu, ex shemeji yetu Bizari na bwana shemeji. Ni kama shemeji hivi, so presentable hivi, yani kama atambulishiki hivi, yani so kuuza naye sura. Ina ukweli kwamba jamaa kama
Mimi hilo nilishaliongea kwamba bibie ni brand tosha. So Mungu amfanyie wepesi kwa kweli.
Kwa kweli Mungu amfanyie pesa, ila ni brand tosha. Yaani yeye mwenyewe tu anajitosha Zari. Hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Na ile story kwamba amekamatwa na ukweli?
Nani kakamatwa?
CU.
Tumekamatwa na nani?
Pelekwa polisi bwana, na ni story ambazo zipo.
Wapi?
Tumeona kwenye app fulani.
Iko wapi? Hicho kituo kiko wapi?
Ni story ambazo tunazisikia.
Nitajie jina la
Sisi kule nchini Nairobi, kule nchini Kenya.
Nitajie jina la huyo polisi.
Sasa kule ni Kenya. Ni Kenya bwana.
Jamani, polisi sio kusema msalani kwamba kusema ukiwa na shida unaingia, hapana. Polisi sio sehemu ya furaha, kuchekelea fulani kaingia au fulani katoka, hapana. Polisi ni sehemu hatari sana. Ya, na wala sio sehemu ya kuombeana. Lakini for us never. Tupelekwe wapi?
So Mange kwa right.
Nani?
Kwenye ile app ya Mange Kimambi hawakuwa sahihi kwako wewe. Kama ICU kwamba mlipelekwa polisi.
Muulizeni mwenyewe. Muulizeni mwenyewe.
Okay. Sawa, bwana, tunapiga stories za kutosha, uko na haraka kidogo. Kuna wale wapenzi wa Maimartha wanafahamu unaandaa show na utakuwepo kwenye show ya Vunja Jungu. Sisi watu wa pwani bwana na mambo hayo. Umetokosha roho. Hebu tuzungumzie issue yetu kidogo. Tiketi nini na nini, utaratibu uko vipi eh?
Tarehe 27 hatulali, tarehe 27 kinanuka. Ni wapenzi wadau wa muziki wa taarab, tunakwenda kuvunja jungu na wanakuwepo bendi zote za muziki wa taarab, wanamuziki wote wa muziki wa taarab, kina Mzee Yusufu, kina Mwana wa Ali, kina Bi Hadija Omar Kopa. Lengo ni kuwakutanisha wapenzi wa muziki wa pwani, kusocialize. Tumefanya kazi kwa kipindi kirefu, miezi mitatu, imagine minne. Sasa tunaenda April, kwa March tunafaa kucelebrate tarehe 27 ndio siku yetu. Wakaribie. Shilingi 7,000 tu kiingilio. 7,000 tu. Yes.
Kwanza kujichanga kama kitu cha sababu sasa hiyo.
Umemaliza.
Na hela kula kabisa na kodi.
Ndio. Ndio, naomba niseme tu nawashukuru sana Bongo Trendy TV, of course, kwa moyo wenu mzuri, tumekuwa wote mara zote pamoja.
Bongo Trendy TV.